Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay. Karibu sana kwenye channel yako pendwa. Kama usha subscribe, mimi nakupa gwala la mbali kwa mbali, na kama bado sio kesi, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Pia unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile habari ambazo zina trend na ku make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni kama exclusive ama ni breaking fulani hivi ambayo iliweza kutokea nchini Kenya hapo jana, na hii ni mara baada ya mkuu wa jeshi la polisi Kenya IGP Joseph Boinnet aliweza kuthibitisha na kusema kwamba wamekagua ghorofa namba 6 kati ya 7 za hoteli ya Dusit na watu 5 wamefariki ndani ya hoteli hiyo iliyovamiwa na watu wenye silaha. Bana, jana iliripotiwa pale nchini Kenya kwamba kuna issue ambayo iliweza kutokea katika ukurasa wa Instagram na ukurasa wao wa Twitter wa polisi nchini Kenya. Waliweza kuthibitisha kutokea kwa shambulio la 14 Riverside Nairobi kwa kushauriwa polisi kutopita eneo hilo hapo ambapo mlipuko miwili mikubwa ya risasi ilisikika baadaye ya ufuatuaji wa risasi. Baadhi ya watu maarufu nchini Tanzania wameweza kutoa pole hapo kupitia mitandao mbalimbali ya Instagram, na msanii mmoja kati wa Bongo Flava, kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kibongobongo, ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Plutnumz, ameweza kuandika na kusema hivi: maombi yangu kwenu Kenya, poleni sana na inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia. Aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini pia Lazaro Nyalandu pia naye aliweza kuandika hivi: unfolding situation at Dusit Hotel in Nairobi following terror attack moment ago. I pray for the safety of everyone caught in harm's way. I can see helicopters flying over and security and emergency service personnel rushing in and out. Sad indeed. Mungu awasaidie waokoe maisha yao. Naye RayVanny pia aliweza kuandika na kusema kwamba poleni sana ndugu zangu Kenya, Mungu yupo. Na bila kusahau mrembo ambaye hivi sasa naye ana trend kinoma noma kuhusiana na kutoka na msanii Diamond Plutnumz, na aliweza kuandika pray for Kenya. Kifupi, kitu ambacho kimetokea pale nchini Kenya ni kwamba wameweza kutokea baadhi ya matukio, yani baadhi ya matukio ambayo yameweza kutokea pale
Kama kuvamiwa na shambulio la kigaidi, mfano ni kama la
Alshababu hivi na kama zile pale, na pia wameweza kuripotiwa watu kadhaa kufariki kama idadi ya watu 5 hivi. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, cha msingi tu ni kuwaombea hao ambao wameweza kupoteza uhai wao ama mauti yao na ishi kama zile pale, Mungu awalaze mahala pema peponi, amen. Unaweza ukadropisha comment yako chini ya video hii hapa kama amen, neno lolote, rest in peace, poleni Kenya. Na kitu cha msingi zaidi ningeweza kushauri, unaweza ukaandika tu hashtag pray for Kenya, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Sina cha kusema zaidi, usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, hicho ndio kitu ambacho. By the way, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, one more can I say, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.